Sidhani kama nimenyuka, lakini mimi naelewa ndo ushamba, kwa sababu waliposema tuvae ushamba ni ushamba ambao wewe mwenyewe unaujua. Yeah, kwa hiyo ndo ushamba wangu mimi.
Okay.
Yeah.
Bana, niambie utofauti wa siku ya leo na siku nyingine hasa kwa upande wa Konde Gang.
Siku ya leo ni kubwa na ni siku ambayo ni special kwa brother. Sijajua kinachoenda kufanyika ndani ni nini, lakini brother wangu Harmonize kama Harmonize naamini kwamba hakosei na yeye ndo ameifanya hii siku kuwa kubwa leo mpaka tumekutana hapa. So ni kubwa sana. Kikubwa tuingie ndani tukaone nini kitajiri, tuenjoy kwa pamoja.
Hivi Ibraah, akaunti yako ya YouTube kuto kuwepo sasa hivi ilisababishwa na nini kuondolewa YouTube?
Hayo ni mambo ya kitaalamu zaidi na nadhani wanalishughulikia, likishakaa sawa utaiona akaunti iko vizuri, narudi na mashabiki zangu wataenjoy zaidi. Kikubwa namuomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kitu kizuri kwa msanii ambaye nimetoka kwa kipindi kichache ikatokea hivi vitu, lakini ni changamoto na mimi ni msanii, siwezi nikazikwepa changamoto, lazima nikabiliane nazo ili muziki wangu uzidi kusonga zaidi.
Okay, by the way, ulifanya ngoma na Joe na alikuwepo Bongo hapa juzi kati na hamjafanya video. What happened?
Muziki ni biashara. Muziki ni biashara, huwezi jua yeye alikuwa katika mipango gani na mimi nilikuwa katika mipango gani, lakini kumcheki, tulimcheki kapiga naye story kama brother, na hata airport pia tulikutana, lakini hatukuwahi kuonana hivi tukapiga story hivi ya pamoja airport, ila tulipiga story kawaida na tukaongelea kuhusu video, lakini kwa mimi nilikuwa na Skiibii na wote walikuwa wamegongana siku. Yeah. Kwa hiyo nikabidi nifanye video na Skiibii na Joeboy, sababu soon naenda Nigeria. Swali litakaa sawa na mashabiki zangu wakae tayari, kwa sababu mimi niko tayari kwa kuwapa kitu kizuri. Yeah.
Okay, Chinga jina lako, lakini Harmonize pia ameshawahi kutumia AKA Chinga. Hiyo imekaeje? Wewe Chinga na yeye Chinga.
Ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu ukimzungumzia Harmonize ni sawa umemzungumzia Ibraah. Ibraah ni mdogo wake na Harmonize. Kwa sio kitu kibaya kutumia Chinga, na inanipa kitu kikubwa, kwa sababu mimi nimetoka mtaani na nilikuwa nauza makoti, nilikuwa nauza CD. Ni mtu ambaye nimetoka kufanya biashara ndogo ndogo na mpaka leo bado ni na biashara ndogo ndogo, sababu muziki wangu sio haujafika mbali zaidi wa kusema ni mkubwa hivyo. So mimi najiona bado ni mfanya biashara mdogo mdogo, na ndio maana najiita Chinga. Naona kabisa hili jina lina deserve. Yeah.
Harmonize ni mfanyabiashara wa muziki, lakini vile vile ni brand ambassador wa Sayona na vitu vingine. Wewe umesema ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Biashara gani hiyo basi tuje kukusupport kwenye hiyo biashara yako ndogo ndogo?
Nimezungumzia kwamba nimejiita Chinga sio kama nifanane na mtu, lakini nimejiita Chinga kutokana na sehemu ambayo nimetoka, kutokana na vitu ambavyo nimefanya.
Okay, haya tumeua waandishi hapo. Twendeni ndani, twendeni ndani tukafanye balaa.
Hivi vitu vya ki Michael Jackson fulani hivi, si unajua?
Shamba fulani vya Kimaiko.
Yeah.
Tutegemee nini this night kwako?
Ni unyamwezi, ni fashion fulani ya kizamani kama ya kishamba kwa wakati wa kisasa, lakini inapendeza zaidi. Yeah.
Country Boy, kipimo cha views kwenda number 1 on trend. Hujakaa sana, tumeona sasa hivi ni ushamba. Huoni kwamba bosi anakupiku?
Hapana, hii ni kazi na kila mtu ana nafasi yake, na kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo mimi pia kwa namba moja on trending yangu kupata views kama nini haimaanishi kama nimetoa nyimbo peke yangu. Kuna watu kibao pia wametoa ngoma. So kila mtu anatakiwa afanye kazi kwa nafasi yake. Yeah.
Okay. Let's make it clear.
By the way, hii ni listening party wafahamu pia.
Nini maana ya mafanikio yako kimuziki?
Kwambie.
Tukiachana na views kwa sababu Shedi wazungumzia hilo. So pengine tuweze kuelewa mafanikio kimuziki unayatafsiri vipi? Yaani mtu kufanikiwa kimuziki. Achana na kuwa number 1 on trending kama ilivyo na watu wanadis kwamba hajafikisha milioni lakini ana kwa vile anajisifu na kwa proud kuwa number 1. So kuongelea mafanikio kimuziki kwa upande wako unayatafsiri vipi?
Mafanikio yangu ya muziki kwanza ni unajua kuwa siangalii numbers pia tu sababu kila kitu kina nafasi yake, lakini kuwa namba moja kwanza ni kitu kikubwa zaidi, umeelewa? Kwa sababu kuna vitu vingi, kuna vitu 50 ambavyo vinaangaliwa katika YouTube. So kuwa namba moja ni kitu kikubwa sana, lakini pia mimi ushindi kwangu ni kuhakikisha ngoma yangu imefika vizuri na inapata positive energy, umeelewa? Positive vibe, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri, kile ambacho nilikuwa nataka nikiplan kwa wananchi kifike, na mimi sijaitengenezea nyimbo yangu kuingiza YouTube namba moja kwa sababu ya mashabiki ndio wamefanya, so it's a blessing, you understand? Kwa hiyo iko ni kipimo zaidi kwangu mimi kwamba kufika mtaani na watu kupenda. Yeah.
Okay, niambie mabadiliko ya Country Boy. Country Boy kabla ya Konde Gang na Country Boy after Konde Gang. Kuna watu labda hawaelewi, wapo wanachukulia poa pia. Ongea kama mhusika pia.
Nachoweza kusema watanielewa.
Okay?
Tuwape muda, tuwape muda.
Okay.
Yeah.
Sawa, showtime.
Still bado City inakuwa ina hofu kwamba Country Boy hana speed kivile. EP imetoka lakini hakuna records ambazo zimewekwa kwamba imefanya vizuri au imefanya vibaya. Make it clear.
Nadhani sijapost kutokana na promote sana nyimbo ambazo natoa sasa hivi upande wa videos. Lakini ukiangalia EP yangu kwa upande wa Audiomack tayari ina views zaidi ya 200,000. Na EP yangu imetoka sasa hivi na wiki 3 inaenda mwezi mmoja. So kupata Audiomack tu 200,000, iTunes zaidi ya 300,000. Boomplay nimetumiwa pia na zaidi ya 400,000. You understand? Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu mimi. Sijafuatia sehemu nyingine. So Siangalii watu wanaongea nini, naangalia zaidi kitu ambacho nakiplan kufikia wananchi. Yeah.
Leo ni Ushamba Night lakini umekuwa modern sana.
Yeah. It's so modern, it's old school style.
Okay. Nani amechangia kwenye style yako?
Yeah. Hapa kuna fashion ya designers wengi. Hapa kuna Elifire, lakini pia kuna Kido, kuna Stefarito. Yeah.
Okay. Leo kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na wasanii kujibrand na nini, lakini swala la kutoboa masikio.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi unazungumzia.
Kutoba masikio ni unyamwezi mzee wangu. Yeah. Asante sana.
Nimekutana na my brother Duma Actor, moja kati ya wamiliki pia wa TV, Duma TV hapa mjini. Ni kitu kizuri sana, nikupongeze sana brother. Ilikuwa ni ndoto ya muda gani wewe kuja kuwa CEO wa nani yako mwenyewe?
Ni ndoto ya muda mrefu. Unajua unapokuwa msanii unahitaji na wewe kuwa na chombo chako ambacho baadaye kinaweza kupush kwa namna moja ama nyingine. Na kitu ambacho kimenifanya nifikirie kuwa na media, Tanzania tuna tatizo moja sana. Unapokuwa msanii kuna media zinakupush, lakini unapopishana nazo Kiswahili kidogo inatengenezewa beef, maana yake zile media zinatumika hizo hizo ambazo zinakunyanyua zinatumika kufanya nini? Kwa hiyo ule mfumo ulikopo sana. So nikana najiuliza naenda kuwa msanii, lakini mimi mwanadamu sijakamilika. Ipo siku inaweza kutokea mgongano baina ya mimi na baadhi ya wamiliki wa media, nikataka kuangushwa. Kwa hiyo nikasema lazima niwe na ngao. Duma TV ni ngao tu ya Duma.
Sawa, hii ilichangiwa pia na wewe kushindanishwa na baadhi ya wasanii wenzako wa kuigiza.
Hainiumizi kichwa hiyo. Mimi
Sema hii ilichangia kuwa na media yako kushindanishwa.
hiyo yajachangia, lakini nilikuwa naangalia mfumo wa waigizaji. Nimeangalia waigizaji wengi wamefeli kipindi naingia, lakini unapoingia sehemu unakuta watu wengi wapo, kuna hiyo marketing, lazima nawe uangalie kitu gani utachofanya tofauti na wengine.
Una manage vitu viwili, Duma Film na Duma TV. Unaweza vipi mtu huyu mmoja unakuwa mkurugenzi makampuni mawili?
Of course kwa na wasaidizi ambao wapo wanafanya kazi usiku na mchana. Hata na sasa naongea na wewe, kuna watu wanaendelea kuedit huko vipindi na vitu vingine ambavyo vinaendelea Duma TV. Kubwa zaidi ni kutafuta watu ambao wanajiamini na wanajua kufanya kazi na wanajua nini ambacho wanakifanya. Hilo ndio kitu ambacho nazingatia zaidi. Kwa hiyo so far inawezekana. Marehemu Reginald Mengi alikuwa anamiliki makampuni mengi. Yeah, kwa hiyo vinawezekana. Unajua dunia tuliokuwa nayo sio dunia ya kufanya kila kitu wewe. Tafuta wale watu wenye uwezo, mahesabu yake mezani, maisha yaendelee.
Delivery inafika kama ambavyo unataka wewe.
Bado hatujafikia malengo, lakini mwanzo ni mgumu. Nadhani mmesikia tulipata matatizo mawili matatu, lakini so far tunaendelea vizuri, mdogo mdogo tutafika. Yeah.
Sawa, watu wanaongea sana. Huu sio mkono wa Duma peke yake. Kuna mtu ambaye amehusika hapa kwa mchango, tena ni mtoto wa kike kwenye hiki ambacho anakifanya Duma. Kama ilikuwa ni hivi basi ingefunguliwa muda mrefu kidogo.
Kwanza ni watoe hofu wa Tanzania. Duma TV na Duma Film ni mali halisi au mali halali ya Duma mwenyewe. Hakuna share na mtu yoyote pale. Na haya maneno niseme ni wa nyinyi watu wa media ndio mna publish sana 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 mtaani, lakini nyinyi ndio mnapeleka huko.
Sana mtaani bwana.
So far siwezi kulaumu. Unajua siku zote mtu ni matunda ndio unaopigwa mawe, na siku zote ukitaka kuzuia kila jambo usiongelewe haiwezekani. Kwa hiyo watu waendelee kuangalia, waendelee kuongea kile ambacho wanataka kuongea. Kila kitu kitabaki wazi very soon.
Tumekuona kwenye mahusiano ya kimapenzi ya moto sana ambayo Instagram kila siku kila kukicha tunakutana na kitu kipya. Kwa nini hayakuwa ni mahusiano ya siri? Kwa sababu tunaamini mahusiano mengi sana ya mitandaoni yanakuwaga hayadumu muda mrefu.
Kwanza yale sio mahusiano tu mahusiano, lakini ni mchumba halali wa Daud Michael ambao nyinyi mnafahamu kama Duma, lakini pia ni mke mtarajiwa wa Daud Michael.
We,
Yes, na tayari shamvesha pete. Sasa hivi yupo Moshi kwa wazazi wangu kwa kufundishwa mila na desturi na polite language.
acha bwana.
Unajua wenzetu wa Kenya kusema naomba waweza kwambia nataka. Kwa hiyo mazingira ya Tanzania itakuwa ngumu sana, nitakuja kumpiga siku. Kwa hiyo nikamwambia lazima ukajifunze kidogo vyakula vya Tanzania, mtori kidogo, Yaani vile vitu ambavyo hata kiingia ndani ya ndoa, wewe ukija kunitembelea nyumbani kwangu sio hicho sana, anafahamu vitu vingi. Yeah.
Duma, watu wanajiuliza hii itakuwa ni ndoa ya pili ya Duma nini? Mbona kama Duma alishai kuoa hivi?
No, sikuwahi kuoa.
Ilikuwaje?
Ni picha zili trend tunashangaa, tulikuwa location na Stamina.
Acha bwana.
Yeah, lakini sijawahi kuoa. Huyu ndio mwanamke wangu ambaye very soon na namuoa.
So mipango imefikia wapi nyumbani kwa wazazi? Unamwambia yuko nyumbani.
Yeah, yuko Moshi mpaka sasa, yuko Moshi na atarudi, na tulikuwa tunasubiria uchaguzi uishe. So far tumeendelea vizuri, tumepata rais, kipenzi cha Watanzania. Baada ya hapo nadhani mambo yakishakaa sawa, tukishamwapisha mheshimiwa wetu, mambo mengine kutoka kwa Duma mengi atafahamu kwa kuhusiana na ndoa na mambo mengine.
Kenya ni mara ngapi kwenda kumtembelea kama yeye amekuja mpaka nyumbani na vitu vingine?
Mimi Kenya ni, Nairobi ni kama nyumbani, mimi naenda mara kadha wa kadha. Yaani hakuna kitu ambacho kinanizuia na ni mwenyeji sasa hivi kule. Kwa hiyo of course mahusiano yetu na miaka 3 sasa. Kwa hiyo mimi kule naenda kama yani hainisumbui kwenda kule. Yeah.
Ni sawa ikitokea tuzo ya filamu asipewe Duma, apewe tu mtu mwingine. Ni sawa?
Kwa nini?
Kwamba Duma hajaifanyia filamu kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika.
No, kwanza ni kutoe hofu na shaka. Duma si msanii ambaye amekuja kwenye industry kwa ajili ya kutaka tuzo. Duma anafanya kile ambacho kimempeleka kwenye industry. Mimi nipewe tuzo nisipewe tuzo, nitafanya mpaka nihakikishe waseme kabisa alichofanya Duma akija kufanya na msanii yoyote. Na vitu vingi sana nimefanya kwenye industry. Leo watu waweze kuzungumzia, lakini kesho wakisikia Duma kafa, hey, mzee vitaibuliwa. Nimefanya msanii kutoka Australia na hamna mtu yote amtoa msanii Australia kumleta Bongo. Nyinyi mashahidi. Lakini pia tarehe 30 mwezi wa 9 siku ya birthday yangu nilipost video ambayo ni movie tumefanya na India na Dubai. Na watu wamekausha. Na mimi wasipige kelele. Of course na I trust myself, so nikasema it's okay. Lakini leo akitokea mtu akwambia Duma hajafanyia industry chochote, atakuwa na matatizo ya akili, hayuko sawa. Yeah.
Sawa, umeonekana kwenye kampeni sana lakini wewe sija kushuhudia vile sana. Kulikuwa kuna nini kinaendelea?
Nilikuwa na problem kidogo za kifamilia na tulikuwa na taratibu za kimila upande wa msichana wangu, na uzuri katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam Simon Mwakifamba ana taarifa zangu, lakini pia nimejitoa sana na nimekipigia kampeni Chama cha Mapinduzi kwenye peji zangu za Instagram, nadhani nyinyi mashahidi. Kwa hiyo ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi na nimejitoa usiku na mchana kupigia kampeni. Kwa hiyo walienda kwenye majukwaa ni sawa, na sisi tulikuwa mitandaoni, maisha yaliendelea pia.
Ya mwisho, wote ambao wanamfuatilia Duma, nini ambacho wanapaswa kufahamu kwa sasa hivi?
No, wafahamu vile ambavyo wanavyofahamu wao vile, waendelee kufahamu hivyo hivyo, kwa sababu huwezi kumbadilisha mtu. Kwa hiyo kile ambacho anahitaji kufahamu au anachoona sahihi kufahamu, aendelee kufahamu. Mimi maisha yanaendelea. Okay.